Timke and I have a memory verse from book chapter 12, verse 37. It says, "Keep your tongue from evil and your lips from speaking lies." Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Samuel and I have a memory verse. John 15 verse 12, it says, "This is my commandment, that you love one another as you love one." Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Honor and I have a memory verse. Philippians 4 verse 4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Senga and I have a memory verse. It comes from the book of Proverbs chapter 22 verse 6. It says, "Train up a child in way he should go, and when he is old, he will not depart from it." Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Nelson and I have a memory verse. Mark chapter 11 verse 24. It says, "Therefore I tell you, whatever you pray, believe that you have received it, and it shall be yours." Thank you.
Romans 6 verse 1, it says, "The faith comes by hearing and hearing the word of God." Na nilikuwa nataka kuongea kitu ndogo. Watoto hawa hukuwa wanakuja asubuhi kusoma memory verse. Lesson yetu inaanzanga saa 1 mpaka saa 2 na dakika 10. Tunaomba wazazi mkuwe mkiachilia watoto, kuwa Bible inasema funza mtoto njia atakapoenda mpaka akiwa mkubwa ataenda kwa hiyo njia. Na waomba mwalete watoto wakaendelee kujifunza. Thank you.
Amen. Tulikuwa tunataka kuimba wimbo ya lugha ya mama. Kwa wale ambao hawaelewi, tunaweza fafanua ili nao waweze kuelewa. Wimbo inasema, Mwenyezi Mungu mwenye wema, wewe ni mtetezi na unaweza yote. Nipe wewe Mwenyezi Mungu mwenye wema, wewe ni mtetezi na unaweza yote. Nipe moyo mpya, dhabihu ikae ikiwaka ndani yangu. Na amen.